رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadala haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kipindi hewani Ahamiyatu Dua, tukiwa katika funga ya Ramadhan, na maudhui ya mada yetu ya leo duau yaumi al-ashr fi shahri Ramadhan. Tutaizungumzia dua fupi ambayo tutaisoma katika siku ya 10 ya mwezi wa Ramadhan. Kama ambavyo tunavyojua katika Ramadhani, ukamilifu wa Ramadhani ni makumi matatu. Yanqasimu Ramadhani bi thalathati aqsam. Ramadhani imegawanyika katika vigawanyo vya aina tatu au katika makundi ya aina tatu. Kundi la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametubainishia awwaluhu rahma. Kundi la kwanza au kumi la mwanzo ni kumi la rahma, kama ambavyo ilivyokuja katika kalimatu Ramadhan, arra'u min kalimati Ramadhan rahma, awwaluhu rahma wa awsatuhum maghfira, na kundi la katikati ni kundi la maghfira, wa akhiruhu itqu minan nar, na kundi la mwisho ni kundi la kuwekwa huru na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya moto. A'adhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na kutuepusha miongoni mwa watu hao. Katika kundi hili la kwanza au kumi la kwanza ambalo tunalihitimisha katika siku ya 10 ya funga ambayo tunahitimisha leo, kuna dua fupi ambayo nimekuandalia ili uweze kuisoma, uweze kupata zile fadhila zilizopo katika mwezi wa Ramadhan, kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, law alima an-nas ma fi fadli Ramadhan latamannaytum an yakuna sana, au law ta'lamuna an-nas ma fi fadli Ramadhan latamannaytum an yakuna sana. Watu wangelifahamu, lau watu wangelijua ubora unaopatikana katika mwezi wa Ramadhan, wangelitamani funga ya Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Na we mwenyewe mfungaji wa Ramadhani yataka upime kwa nafsi yako. Je, nafsi yako inasemaje? Inatamani funga ya Ramadhani iwe mwaka mzima, au unaona Ramadhani inachelewa kumaliza, bora ingekuwa ni funga ya siku 5, siku 7, wiki moja, wiki mbili? Maana yake kama nafsi yako itatamani Ramadhani ufunge kwa siku chache, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wewe bado hujajua fadhila zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani. Law alima an-nasu ma fi fadli Ramadhan latamannaitum an yakuna sana. Ikiwa leo ni siku ya 10, siku ambayo wengi hawajadiriki kuweza kuifikia, na sisi bado tupo katika hesabu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe funga yetu itimize katika hizo siku 10. Ikokoteze funga yako pamoja na dua hii ambayo utaisoma katika siku ya leo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha dua hii fupi ambayo ina maneno mazito, maneno ambayo Tutayafasiri ili uelewe ni kitu gani unachomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Utasema maneno haya na unaweza ukayarudia katika idadi ya witri. Mimi nitakupatia wewe uyasome mara 7. Dua hii isome mara 7 ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo, siku ya 10 ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unamwambia maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: Allahumma ij'alni minal mutawakkilina alayka alfaizina ladayka almuqarrabina ilayka biihsanika ya ghayata talibin. Maneno haya unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ij'alni minal mutawakkilina alayk alfaizina ladayk almuqarrabina ilayk biihsanika ya ghayata talibin. Unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno mazuri kama haya: E Mwenyezi Mungu, nijalie mimi mja wako miongoni mwa wenye kukutegemea wewe, unijalie kushinda au kufanikiwa au kufaulu mbele yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, niwe katika watakaofanikiwa mbele yako, unifanye mimi kuwa ni karibu yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe upeo wa wenye kutafuta, nifanye mimi miongoni mwa wale ambao wenye kufanikiwa katika yale wanayotafuta. Haya ndiyo maneno ambayo yatakikana tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kati ya yale tutakayoyafanya, katika yale tutakayomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawe ni makbulin, yatakayokubaliwa, na azipokee funga zetu, na insha Allahu Ta'ala tuendelee kubaki katika channel hii kwa ajili ya kuyapata mengi. Ni kuombe pamoja na kukushauri usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi yanapojiri, lakini vile vile kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare na kulike, lakini vile vile katika TikTok kwa ajili ya kushare na kulike, na vile vile katika Instagram kwa ajili ya kushare na kulike. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyelifanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najati taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.